As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear that this Homabay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone. And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, people have come there shouting, "UDA, we will not agree, we will not accept, it will not happen."
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kutoka ndani ya chama cha ODM. Tofauti na mgawanyiko unaendelea kushuhudiwa ndani ya ODM, na sasa wakati ODM inaendelea kugawanyika, inakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kufanya coalition na ODM kwa sababu ODM haizungumzi kitu kimoja, ODM hawajipangi na ODM hawaonekani kuwa na nia mzuri na viongozi ambao wako na msimamo tofauti na broad based government. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kule Homabay County, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kule Homabay County mambo yameanza kuchemka. Na mtazamaji, Deputy Governor wa Homabay County Mheshimiwa Oyugi hatimaye siku ya leo amejiuzulu kama naibu wa gavana wa Gladys Wanga. Wamekuwa pamoja watazamaji wangu tangia mwaka 2022, lakini sasa Oyugi ameonelea ni vyema yeye ajiuzulu, na awali alikuwa ametangaza msimamo ya kwamba 2027 atakuwa anagombania kiti cha ugavana dhidi ya gavana wa sasa hivi Gladys Wanga. Na kuna kipindi hapo awali pia alikuwa anakumbwa na changamoto, alikuwa anavamiwa na goons, alikuwa anataka kufanyiwa impeachment, kulikuwa na shinikizo kubwa aweze kujiuzulu vile vile. Lakini sasa baada ya kipindi kirefu hawajakuwa wakielewana na gavana Gladys Wanga, hawajakuwa wakifanya kazi vizuri. Sasa ameonelea ni vyema badala angojee ile impeachment ajiuzulu tu, kwa sababu tayari dalili zipo, huenda akafanyiwa impeachment kabla ya mwaka wa 2027. Na pia amekuwa akipata vitisho, anavamiwa, anavurugwa kwenye mikutano zake, na kwa hivyo ili kujiepusha na mambo kama hayo, ameonelea ni vyema siku ya leo Deputy Governor Oyugi Magwanga aweze kujiuzulu kama Deputy Governor wa Homabay County. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Oyugi mwenyewe akizungumzia kuhusiana na yale masaibu ambayo amekuwa akiyapitia na pengine ndio amemshinikiza yeye kutaka kujiondoa kama Deputy Governor wa Homabay County. Na pia kuna ujumbe mwingine kutoka kwa gavana wa Homabay County Mheshimiwa Gladys Wanga baada ya kupokea hizi ripoti kuhusiana na naibu wake kujiuzulu. Je, akona ujumbe gani kwa wananchi na ni lipi ambalo tunastahili kulitarajia kule Homabay County kabla ya mwaka wa 2027? Kabla sijawekea hizi video watazamaji wangu, naomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Before yesterday's incidents, I'd already received some threats, of which I didn't take seriously, and I didn't also know that it would happen so soon, like yesterday. During the funeral, there was a plan for me to be attacked, and that is why I did try to avoid the funeral. And this, I even conveyed the message to some key people that I would not attend because of the threats. I only hear it from the media that I'm about to resign. Again, I'm about to be impeached. And these ones have been actually flying. And if that is the position, then I'm also remain waiting to hear when I'll be impeached. And that resignation, just as I've said,
Homa Bay, we have recently faced a tragedy, and I have also seen reports of an attempt On my deputy governor, attempt on the life of my deputy governor, and I want to say that the investigative authorities should take this matter up very, very seriously and expeditiously and investigate and leave and do it thoroughly and as soon as possible, so that we don't get to a point where we face what we have just seen. The investigative authorities should move with speed and investigate and give the public of Homa Bay and Kenya a report on what exactly happened last night. My DG and I have served this county together diligently, and we continue to serve the people.
As Joseph Oyugi Magwanga, who vied in 2017 for the position of governor and now have been the deputy for Gladys Atieno Nyasuna Wanga in 2022. In 2027, I'm going to be on the ballot as the governor for Homa Bay County. So let her actually prepare that we are going to face off. And all along, she has just been overpressing the national government projects, terming to be hers, yet she cannot tell the people of Homa Bay where she has taken the close to 48 billion allocation that was allocated to Homa Bay County since she became.
Na mtazamaji, Gavana Gladys Wanga na naibu wake hawajakuwa wakisikizana kwa kipindi kirefu, na kwa hivyo kama hawasikizani inakuwa ni vigumu wao kufanya kazi ofisi moja, inakuwa ni vigumu kuwafanyia wananchi kazi, kwa sababu kila kiongozi akisimama anazungumza dhidi ya mwenzake. Sasa watazamaji wangu, imefikia mahali Deputy Governor Oyugi yeye akaamua ajiuzulu kama naibu wa Gladys Wanga, na hiki ni kipindi kigumu watazamaji wangu kwa ODM na pia kwa William Samoei Ruto, kwa sababu kipindi ambapo William Samoei Ruto anatarajia kuwe na uwiano, kuwe na amani ndani ya ODM, ndio mambo yanazidi kuharibika zaidi. Unaona, baada ya kufurushwa kwa Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama, sasa ni masaibu mengine ambayo yameanza kuingia ndani ya ODM. Unaona Deputy Governor wa Gladys Wanga ambaye ndio mwenyekiti wa ODM na yeye pia ameweza kujiuzulu. Ukiangalia hivi majuzi, kuna huyu Mkenya mwingine ambaye alijitosa kwenye ulingo wa kisiasa baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Huyu Oketch Salah, kuna kipindi alikuwa na mkutano kule jijini Nairobi na akachapisha t-shirts zake ambazo zilikuwa na picha ya William Samoei Ruto badala hata ya party leader wa ODM ambaye ni Oburu Odinga. Kwa hivyo watazamaji wangu, hii ODM kila mtu ni kama ako na msimamo wake tofauti, kila mtu anataka kufanya mambo yake vile ambavyo yeye anataka, bali sio kusikiza vile ambavyo viongozi wanasema. Na ndio unaona sasa hivi watazamaji wangu, kabla ya mwaka wa 2027, endapo hii ODM haitazungumza kitu kimoja, haitakaa chini waelewane, itakuwa ni vigumu hata kwa William Samoei Ruto kufanya negotiation na wao, kufanya ile coalition, kwa sababu hawezi kufanya coalition na chama ambacho kimesambaratika, chama ambacho kimepoteza imani kwa wananchi, chama ambacho kinakataliwa pale ground, viongozi wake wanakuwa heckled, viongozi wanafurushwa, wanaimbiwa one term, wanaulizwa Sifuna ako wapi, wanaulizwa Babu Owino ako wapi. Yaani watazamaji wangu, hii ODM inazidi kupata masaibu zaidi baada ya Baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Kwa kweli watazamaji wangu, kama Baba Raila Amolo Odinga angekuwa hai, angekuwa ameanza kudhibiti baadhi ya hizi changamoto ambazo zinazidi kushuhudiwa sasa hivi ndani ya ODM. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na kujiuzulu kwa Deputy Governor wa Homa Bay County Mr. Oyugi? Iko na impact gani yeye kujiondoa kama gavana ama deputy governor wa kule Homa Bay County? Tunatarajia lipi pale mwaka wa 2027? Je, Gladys Wanga atatafuta nani ili waweze kufanya kazi na yeye kwa pamoja? Kwa sababu 2027 kinyang'anyiro kitakuwa kikali kati ya Gladys Wanga na huyu ambaye alikuwa naibu wake, Mr. Oyugi. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na wakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.